Wengi sana wanapenda historia za kutisha, historia ambazo ukizisikiliza unasema lo, hakika dunia ina mengi sana. Karibu sana siku ya leo, tunaendelea na mwendelezo wetu wa kufahamu vitu vya ajabu na matukio ya ajabu yaliyowahi kutokea katika historia ya dunia. Mimi naitwa Bongo Star, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe na kuungana nami kufahamu historia mbalimbali na maajabu yote ambayo yapo katika historia ya dunia. Siku ya leo, wacha tutizame gari ambalo linahusishwa na mauaji ya watu wengi zaidi katika vipindi tofauti tofauti kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Maajabu yapo mengi sana ulimwenguni. Dunia imebeba mambo mengi sana, ambapo kila mtu angepata funguo ya kufungua na kuangalia maajabu ya dunia, hakika wengi tungekufa kwa mshtuko, tungekufa kwa pressure. Polisi wa mji wa Old Orchard, Chicago, United States of America walinunua gari hili mwanzoni mwa miaka ya 1980, na hii ilikuwa ni kabla ya baadaye kuweza kumuuzia mwanaume mmoja kwa matumizi yake binafsi. Baada ya kuona wameanza kutoielewa gari hiyo, askari watatu walikufa kimaajabu ajabu baada tu ya kuweza kuliendesha kwa siku kadhaa. Inaelezwa kuwa jumla ya askari watatu ambao waliwahi kuliendesha gari hili walijua wenyewe baada tu ya kumaliza kuua familia zao kwanza. Yaani kila askari alikuwa anaua familia yake yote kisha na yeye anajiua. Ndiyo maana nikakwambia hili gari la maajabu kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Sasa kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1990 viongozi wa makanisa mbalimbali waliweza kujitolea mara kadhaa kuliombea gari hili. Ajabu ni kwamba wote walikuwa wanakufa kwa vifo vilivyotokana na ajali siku chache tu baada ya kila mmoja kuweza kuliombea gari hili. Gari linaitwa Golden Eagle Car. Baadaye mwaka 2006 mmiliki wa gari hii alikuwa anaitwa Wendy Allen, lakini huyu naye aliweza kukiri kuwa gari hiyo haitumii mara kwa mara sababu ya mambo yasiyo ya kawaida anayokutana nayo. Mara milango ya gari inajifungua yenyewe, inajifunga yenyewe, na hiyo ni kipindi ambacho mwamba alipokuwa akiendesha gari hilo akiwa barabarani. Inatisha, eh? Maajabu, eh? Ehe. Taarifa zikaweza kutolewa zikasema kuwa Allen alikuwa hajapata madhara makubwa kama walioyapata watu wa nyuma waliowahi kumiliki gari hiyo. Na hadi mwaka huo, mwaka wa 2006, kulikuwa na vifo vya ajabu 32 vilivyotokana na gari hiyo, japo idadi ilisemwa kuwa ilikuwa ni zaidi ama ilikuwa ni kubwa zaidi, ambapo vifo vya moja kwa moja vilikuwa ni vifo 14. Ilipofika mwaka 2008, kuna mtoto mmoja aligusa tu gari hii, majuma machache baadaye aliua familia yake yote mpaka mbwa akaua. Alichoma moto nyumba na kisha kujiua na yeye. Gari hili pia limewahi kusababisha vifo vya watu 18 katika ajali iliyokuwa ajali ndogo tu. Na ilipofika 2010 ama mwaka 2010, kundi la watu wa kanisa walienda kinyemela katika nyumba ya Allen na kulibondabonda gari hilo vipande vipande. Wakachukua vipande vipande wakavitupa sehemu tofauti tofauti, lakini siku chache baadaye gari lilikutwa liko barabarani, dereva akiwa ni Allen kama kawaida. Watu walianza kuhisi kuwa Allen ni mchawi, japo yeye hukataa tuhuma hizo, ambapo yeye alisema, ninasema ni gari tu limepitishwa katika maisha yangu, na watu wanaongea sana juu ya matukio yanayotokea kuhusiana na gari yangu. Angalia familia yangu, tuko sawa, sio? Kama gari linaua, iweje familia yangu kila mmoja hafi? Nini hatima ya gari hili? Karibu sana siku ya leo, nimeweza kukuletea moja kati ya historia ambayo inawezekana itakuacha mdomo wazi juu ya gari hili la ajabu ambalo limefanya mauaji mengi sana kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Niachie hapo maoni yako katika boksi la comment, lakini pia usisahau kusubscribe.